Naitwa Chazi Wilbard Sabiniani alimaarufu Lowassa, mwenyekiti wa Samialism Malkia wa Amani na Malkia Online TV. Sisi Samialism hatuna mambo mengi,
Mitano.
ni maridhiano, ustahimilivu, ujenzi mpya, mabadiliko, lakini upendo, udugu, umoja, amani, misamaha, haki, urafiki na ujirani mwema. Hawa mnaoona mbele ni wafanyabiashara wa soko la Zakhem, na mbele yetu tunamuona tunaye mama yetu mpendwa, huyu ni mwenyekiti wa CCM kata ya Kibonde Maji, lakini pia tunaye meneja wa soko la Zakhem. Nitumie nafasi hii kuwashukuru sana mliokusanyika kwa wafanyabiashara, akina mama, vijana wa soko la Zakhem. Sisi Samialism Malkia Amani tunawapongeza kabisa. Na mwezi wa tano tunapokwenda kuhitimisha miaka 4 ya Dkt. Samia Suluhu Hassan, nimewaambia tunawaleteeni nini? Tuzo, si ndio? Zitakuwa nyingi nyingi, lakini tumetaja ya mheshimiwa meneja. Lakini nimewaomba pia vijana na wajasiriamali wa soko la Zakhem pamoja na meneja muishi katika kusameana. Najua sisi ni binadamu, sisi sio malaika, si ndio? Kwa hiyo tunapokwaruzana Mheshimiwa Rais alisema yeye ataongoza nchi kwa maridhiano, si ndio? Ataongoza nchi kwenye tumemwona. Tukae mezani tuongee, si ndio? Lakini pia nimkaribishe mama yetu. Hii ni Malkia Online TV. Yaani tukitoka hapa chap inaenda hewani. Mama yetu, unatupa message gani kama Samialism, lakini pia kama wafanyabiashara kidogo wa soko la Zakhem?
Asante sana ndugu mwongozaji. Kwa majina naitwa Salma Akili Malale, ndio mwenyekiti wa kata ya Kibonde Maji na ndio mmiliki wa soko hili lililopo Zakhem la wafanyabiashara wote. Nawapongeza sana wafanyabiashara kwa kukubaliana kukaa pamoja na kuweza kufuata swala la nini Samialism.
Samialism.
Hili swala ni zuri sana kwa sababu tunampongeza Mama Samia kwa kitendo anachokifanya. Ndio maana tunasema wote mitano tena, anatimiza ilani ya Chama cha Mapinduzi, na tunawashukuru serikali wanafanya vizuri kwa kutekeleza Chama cha Mapinduzi kwa kuwasikiliza wafanyabiashara wote ambao wako hapa wanapata haki zao za msingi. Nashukuru sana.
Asante. Karibu mheshimiwa meneja.
Asante. Kama ulivyotambulishwa, mimi ni meneja wa soko la Zakhem. Huu mpango au mkakati wa Samialism mimi napenda kuupongeza kwa sababu kuishi katika kupendana, kuishi katika kusameheana, kuishi katika amani ni jambo zuri, hasa sisi katika jamii yetu ya Tanzania, kwa sababu kama tutaishi kwa kupendana au kama tutaishi kwa amani, tunaiona migogoro mbalimbali inayotokea katika nchi za wenzetu inayosababisha vita na maafa makubwa. Kwa mfano sasa hivi Kongo tunaona kinachoendelea. Kwa hiyo ndugu zangu, tuishi kwa tahadhari. Tusipokuwa na upendo, tusipoungana, tusiposameheana, yale yanayotokea katika nchi za wenzetu yatahamia kwetu. Vita sio kitu kizuri, kwa hiyo tuendelee kuishi kwa amani, tukitembea katika hizo furaha, naamini tutafika mbali.
Asante. Tunaye mwenezi, huyu katibu mwenezi wa CCM.